Safari ya kupigana na dhuluma za kijinsia gatuzi la Isiolo linaonekana ukubwa na changamoto chungu mzima. Haya ni kwa mujibu wa Grace Lolim ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Gender Watch.
4%, tuko at 54% saa hizi, kwa sababu hizi data wakati tunasema tunajaribu kuconsolidate pamoja, kuna watu wanaweza kuwa wanapeleka ripoti Isiolo Gender Watch Office, wengine wanapeleka kwa ofisi ya children, kuna wengine wanapeleka kwa polisi, kuna wengine wanapeleka kila mahali. So unapata kwamba hakuna data ambayo imekuwa consolidated mahali moja, data ziko scattered, lakini kwa sababu ya research ambazo zimefanyika na mashirika mengine tunaona kwamba tuko at 54%, kumaanisha kwamba sisi bado tuko juu, kwa sababu kama imepita 50% tuko at risk. Na kile
Aliyesema haya waliposhirikiana na Gender and Equality Commission kuhamasisha kina mama.
Siku ya leo tumekutana na wakina mama ili kuweza kuwapatia mafunzo kuhusu mambo ya haki na pia mambo ya dhuluma, waweze kujua dhuluma ni nini na ni je wanaweza kufanya aje ili waweze kusaidia wakati mambo ya dhuluma dhidi ya jinsia inaweza tendeka kwa kijiji. Kwa hivyo ni wamama leo tumekuwa nao, tunawapatia capacity building, tunawafanyia training ili waweze kujua sehemu yao katika mambo ya utetezi wa haki na katika mambo ya kumaliza dhuluma ya jinsia katikati ya kijiji, especially wasichana na wamama. Ni muhimu sasa kuhakikisha tumehamasisha kina mama, na sisi kama Isiolo Gender Watch tuna target groups kwa sababu tunataka information iweze kufika kwa kijiji. Kwa hivyo sasa leo tuko na kina mama ambaye ni viongozi ya vikundi, wakitoka hapa waweze kwenda kwa vikundi, waweze kuzungumza na kuwafundisha vile tunaweza kuongea hapa. Kwa sababu ya changamoto za fedha, kwa sasa tumetarget ward nne. Tuko na ward ya Burat, tuko na ward ya Ngaremara, tuko na ward ya Bulapesa na ward ya Wabera. Lakini tungependa kufika Kina, Garbatula, Sericho, Marti, Chari na Cherab. Tungeweza kufika mahali pale, lakini kwa sababu ya changamoto ya pesa hatujaweza kufika. Lakini kwa sasa hiyo project ina target only four wards ambazo ziko Isiolo County.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.